Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili yenu wasikilizaji wangu, kwa ajili ya kipindi chetu muhimu sana cha neno la Mungu. Kusema ukweli ni jambo la maana sana kama tunaweza kulisaidia kanisa, alafu kanisa ikabaki kuwa chumvi. Biblia inasema kanisa ni chumvi. Yesu akasema ninyi ni chumvi ama ni nuru pia. Kama kanisa itabaki kuwa nuru, ili kanisa ibaki kuhudumia jamii, hasa pale ambapo inatoa mafundisho ya kweli kwa watu wake. Inafanya watu waendelee kuipenda imani, waendelee kutunza imani na wawe na shauku ya kusikia. Kwa hiyo tumekuwa na somo letu lile la jinsi gani elimu ya theolojia ilivyoshikiliwa sana kuliko maelekezo ya Roho Mtakatifu. Elimu ni jambo la msingi, na hata mimi pia sina kitu ambacho ninaweza kupinga elimu. Pengine nitatoa fafanuzi chache sana kwa ajili ya elimu. Hebu tuombe kwanza. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno lako wakati huu. Tunajua unapenda kusema na watu, moyo wako umeuelekeza kwa kanisa lako duniani na watu wote ambao watakupa wewe nafasi kwenye mioyo yao. Bwana, tunaomba uchukue nafasi hiyo muhimu kwa kuwafungua ufahamu na mioyo ya watu ili wawe wana na warithi wa uzima wa milele. Nami ni mjumbe wa agano lililo bora, kwa kuwa nasimama mbele ya watu wako kuwakilisha ujumbe huu katika kweli yote. Nitie nguvu na jambo hili na ujumbe huu ufanyike uzima na uponyaji kwa maisha wengi. Waguse wasikilizaji wangu, wasaidie, waponye akili na miili yao. Endelea kuwasaidia watu katika hali ya kuumizwa. Tunatambua ya kwamba katika nyakati za mwisho wa ulimwengu mambo ni mengi, maarifa imeongezeka, magonjwa yameongezeka, na watu kadiri wanavyoumwa na uhitaji, na kwa sababu hiyo jamii imekuwa ikitafuta msaada hapa na pale. Jambo hili limewapelekea watu kutafuta msaada hata kwa wale ambao wanajiita manabii, wewe hujawatuma. Tunaomba ulisaidie kanisa na ulimwengu upate kuelewa ya kwamba wewe unao watumishi wa kweli duniani, na pia ingawa wengine wameingia kwa maarifa, lakini hawawezi kugeuza ulimwengu na kufanyika kwa watumishi wako. Tunaomba wasaidie na waponye walio katika hali ya maumivu ndani ya miili yao. Leta uponyaji na uzima kwa watu wako. Baba, tunaikabidhi mikononi mwako kipindi hiki katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen. Ninapenda ni mtazamaji nianze na msimamo wangu katika elimu. Mimi msingi wangu mimi ni Biblia. Sijengi nje ya Biblia. Kwa sababu nikijenga nje ya Biblia itakuwa ni yangu wala sio yale ambayo Kristo amenituma. Na kibiblia kuna watu wachache ambao mimi nitakuonyesha kama mfano waliokuwa wasomi wa kale. Juzi Jumatano tulizungumza nitaja habari ya Musa kwamba ni mmoja wa wasomi wa kale waliofahamika na ndio mwandishi wa vile vitabu vitano vya sheria vile vya Agano la Kale. Lakini nitawataja watu kadhaa katika kwanza Biblia inasema nini kuhusu elimu? Elimu ni maarifa inayotolewa kwa ajili ya watu kuelewa mazingira na jamii, na kwa hiyo elimu itabaki kuwa kitu cha msingi na cha maana sana. Kitabu cha Mithali mlango ule wa 4:13, Mithali mlango wa 4 na mstari wa 13, Biblia inasema, kamate sana elimu, simwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Kamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Elimu ni maarifa itolewayo kwa watu, kwa jamii, kwa ajili ya kujua mazingira na maisha. Hasa elimu ni utajiri unaorithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Elimu ni kitu cha thamani sana. Sasa tunapokuja kwenye elimu ya theolojia, tunashikamana kabisa na hawa wana theolojia, kwa sababu mimi pia nimesoma theolojia. Lakini tunataka ieleweke kwamba umuhimu wa elimu una mipaka yake na utendaji wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha tena nataka niongeze nukuu katika kitabu cha Tito mlango wa 3. Tito mlango wa 3 anasema, Mlango wa 3 na mstari ule wa 13 anasema hivi, anataja wasomi fulani, Zena yule mwanasheria, Zena yule mwanasheria na Apolo wasafirishe kwa bidii wasipungukiwe na chochote. Hawa ni watumishi wa Mungu waliohudumu pamoja na Paulo. Ni watumishi wa Mungu waliohudumu pamoja na Paulo. Kwa hiyo tunakubaliana, tunaungana na ninatambua vizuri kwa sababu ndio maana mimi nimeenda chuo. Tunatembea na maandiko, tunaheshimu, lakini tunataka tuonyeshe mipaka ni wapi. Tena naongeza andiko lingine katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 18. Matendo ya Mitume mlango wa 18. Maandiko yanasema hivi, mlango wa 18 mstari wa 24. Anasema, basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa Iskandaria, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Narudia, basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskandria, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Na hiyo ndio fahari ya kwamba mtu akisoma ana uwanja mpana wa kufundisha, ana uwanja mpana wa elimu. Mimi katika vitu ambavyo sikubaliani, hizi degree zinazouzwa mtaani, hizo hapana. Hizo hapana. Hizo kuambiwa kesho wewe umestahili heshima, alafu unaitwa dokta, mwingine hata chuo cha Biblia hajaenda, mwingine na sijui daktari wa theolojia, sijui nini. Kila mmoja atembee na level yake. Mimi nina degree ya kwanza yangu niliyosoma, nimekaa darasani. Mimi sikubaliani hizi degree za udaktari za heshima. Wengine ameishia darasa la pili, mwingine hata chuo cha Biblia hajaenda, amefanya fanya kazi, amepachikiwa. Mimi hiyo sikubaliani. Lakini sitaki sana kuenda mbali, waliopata usiopata. Mimi ninachotaka ni matumizi ya elimu na mipaka yake katika utendaji wa Roho Mtakatifu. Na nimeonyesha hao wasomi wote, tumemwona Zena, tumemwona Apolo, lakini pia tulizungumza habari ya Paulo, alikuwa mmoja wa wasomi muhimu sana. Hata kuna wakati kulitokea ugomvi, wakamwambia mmoja wa viongozi wa serikali ya Kirumi alimwambia Paulo, kusoma kwako kwingi kumekupotosha. Paulo ni msomi. Lakini Paulo hakupotoka kwa sababu wanataka kumtafsiri Paulo kwa namna rahisi tu ya kutumia elimu yake. Paulo alikuwa anamsikiliza Roho Mtakatifu sana na alitembea katika kiwango kizuri cha kimungu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi ambayo kazi ya Roho Mtakatifu elimu haiwezi kuingilia. Eleza kwa ufahamu maandiko, mruhusu Roho Mtakatifu akutumie. Anasema hivi Bwana wetu Yesu katika kitabu cha Injili ya Luka, Injili ya Luka ule mlango wa 24. Luka mlango wa 24 mstari wa 49. Anasema hivi. Anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kwa nini? Hao watu ambao Yesu alikuwa nao, wengi wao ni wale wa Galilaya, wavuvi wa kawaida. Lakini walikuwa amewafundisha, amewaandaa. Hizi torati hizi ambazo hii torati hii ambayo sisi tunafundisha kwenye makanisa, tunahubiri, tunapekua, watoto wale wanajifunza wakiwa watoto. Hawakuwa na jambo geni ya kwenda kufundisha kwa habari ya torati. Wanapofundisha maisha ya Yesu hawakuhitaji kwenda chuo cha Biblia kama mimi ninavyohitaji. Hawakuhitaji. Maisha ya Yesu wao walikaa naye miaka 3. Walikuwa mashahidi wa maisha ya Yesu. Lakini hapakuwa na nguvu ndani yao. Ndani yao. Na kwa hiyo aliwaambia wabaki mjini, wakaagana milima Mzeituni kama mwendo wa lisali moja, wakateremka, wakarudi mjini, wakaingia katika nyumba ya Yohana Marko kwenye ibada yao kwa muda wa siku 9. Uvumilivu huu ni mkubwa. Siku ya 10 asubuhi saa 3 hao watu walijazwa Roho Mtakatifu, wakapokea nguvu, wakaanza kunena kwa lugha, walimwadimisha Mungu. Mmoja wa watu wa oga ambao hawakuwa na ujasiri wa kuhubiri Alikuwa ni pamoja na Petro. Petro alimkana Yesu mara tatu. Wakati wote alikuwa mwoga. Hata wakati ule Yesu alipofufuka, katika watu walioalika kwenye kikao cha Galilaya, Petro alialikwa kipekee. Hata Petro nadhani alitia shaka sana kwamba mbona naalikwa kipekee. Maana Yesu ukisoma anasema waambieni wanafunzi wake, wanafunzi nimewatangulia Galilaya, mwambieni na Petro. Petro anatajwa rasmi. Na Petro kama binadamu na mashaka yake, lakini kweli ni mmoja wa watu wa oga. Baada ya Petro kumkana Yesu mara tatu, baada ya wao watu kujazwa Roho Mtakatifu, Petro ndio mtu pekee aliyehubiri Injili, na hata kufa walikuwa tayari, kwa sababu watu hawa walikuwa na nguvu. Elimu haiwezi kupa nguvu ya ushuhuda. Roho Mtakatifu ndiye maana Biblia inasema hivi, mtapokea akisha kwa ajili ya ngoja tu niwape andiko lingine katika Matendo ya Mitume. Andiko lingine katika Matendo ya Mitume ule mlango wa kwanza mstari wa 8 anasema hivi, lakini mtapokea nguvu. Neno nguvu maana yake uwezo. Mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu huyo Roho Mtakatifu, juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa hawa watu wa oga wamepokea nguvu, Petro akiwa mmoja wao. Wanaanza kutoa ushuhuda. Anasema mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria, katika Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria, mwisho wa dunia. Hawa wanyonge wasio na sauti, watu wenye uoga, wakaanza kumhubiri Kristo kwa nguvu, nyumba kwa nyumba, mtaani, kitu ambacho leo huwezi kuona. Hakuna mtu ambaye leo anatoka anahubiri Injili. Ndio maana watu wanatengeneza miujiza feki kwa sababu hawana ujasiri, hawana uwezo. Anasema mtapokea nguvu, mtapokea uwezo. Watu wakatoka wakashuhudia, licha ya kwamba ile siku ya Pentekoste walikuwa na nguvu ya kuhubiri, wakashauti, wakaanza kuomba kwa nguvu kubwa kwa sababu walipokea nguvu, lakini waliendelea kuwa mashahidi. Injili iliyohubiriwa Yerusalemu imefika mpaka kwetu, imepoteza ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa kile ambacho mimi nakiongea ni namna gani ambavyo watumishi wengi wanajivunia elimu na watu wanafanya maandalizi ya elimu. Maandalizi ya kanisa la Yesu ni muda wa kumtafuta Mungu. Elimu ni nzuri kwa sababu inakupanua ufahamu, inakupa nafasi ya kuongea, unatumia ufasaha na ufahamu wa kutosha na uwanja mpana, lakini pamoja na hayo bado kanisa lazima litembee katika mtiririko wa Roho Mtakatifu. Mamlaka ya kiroho ndio mamlaka ambayo Yesu Kristo aliacha kanisani, ili kanisa la Bwana lisimame likiwa na katika hali ya utakatifu. Watumishi wa Mungu wajue hilo, wasitumainie elimu, wasitumainie. Biblia inasema hivi, wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, sisi tunalitia jina la Bwana. Ni nini? Farasi ni vitu, sio? Farasi ni vitu na farasi ni vitu na magari ni vitu, lakini jina la Mungu, jina la Mungu ndio iliyobeba mamlaka ya uzima. Mshirika anahitaji kuponywa, elimu haina nafasi. Mgonjwa ameletwa, anahitaji uponyaji, elimu haina nafasi. Mgonjwa, mtu mwenye mapepo analetwa, elimu haina nafasi hapo. Ndio maana mimi nasema kanisa limepoteza nguvu, kwa sababu wakati huu kile kinachoendelea duniani wakati huu ni kujivunia elimu. Watu wakikaa wanasema, mchungaji, kanisa letu, kanisa letu limekuwa kubwa sasa, watu wameendelea, watu wamesoma, wachungaji wana madigrii, huyu ni dokta, fulani dokta, fulani profesa. Sawa, naelewa, hainiingii. Hainiingii kwa sababu chakula cha kanisa sio hasa elimu ya ulimwengu, ni kile kipawa cha Roho kinachogusa maisha ya watu. Natoa mfano moja. Wakati Yohana Mbatizaji alipoanza kuhubiri nyikani, aliacha hekalu. Hekaluni kule kuna heshima kubwa na madhabahu ya fahari na mavazi na kila kitu kipasanacho na heshima. Na heshima. Yohana anahubiri nyikani.
Alafu amevaa sijui ngozi ya nini, anakula nzige. Sasa huyo ni mtu wa kufuatwa, lakini ana nguvu, anafuatwa. Unajua mama yake hakunywa kileo tangu alipobeba mimba. Alijazwa Roho Mtakatifu akiwa katika tumbo la mama yake Yohana Mbatizaji. Alikuwa mtu wa pekee sana. Na watu walikwenda kwa sababu ya mamlaka ya Roho. Walienda kumsikiliza Yohana, alikuwa anahubiri mambo makubwa, watu wakaona huyu ni mjumbe. Mtumishi wa Mungu ni mjumbe. Mjumbe lazima awe na nguvu. Kama ujumbe wako hautoshi, wewe ni dhaifu. Utaanza kusifia elimu kwa sababu hauna ujumbe. Unaanza kujitambulisha, unajitetea, mimi nimesoma degree yangu ya kwanza nimesoma mahali fulani, ya pili nimesoma Nairobi, sio nimesoma Marekani. Whatever. Hiyo ni sawa kabisa. Hiyo ni sahihi, lakini wanahitaji nini hapo watu? Hapo watu wanahitaji nini? Hapo watu unawaongezea nini? Utawafaidia nini? Una ziada gani? Wahudumie watu katika nguvu ya Roho. Gusa maisha ya watu. Mtumishi wa Mungu ni mtu aliyejaa Roho na neno la Bwana. Mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye anatumiwa na Mungu katika viwango vya haja ya watu. Sisi tumetumwa na Bwana kama mabalozi wa Injili. Injili yetu ina mamlaka. Biblia inasema silaha za vita vyetu zina nguvu hata kuangusha ngome. Ngome. Mapepo hayatoki kwa elimu. Ili kanisa likae katika uwepo wa Mungu, mtumishi wa Mungu mpe nafasi Roho Mtakatifu. Mimi nakupongeza kwa kusoma na kupigia na makofi kabisa. Asante kwa kusoma. Lakini haitoshi. Umesoma, it is fine, lakini tafadhali usiache kumtafuta Bwana uso. Usikose maombi, usikose kujazwa Roho, usikose mamlaka ya kimbingu, usikose upako, ili unapohudumia watu walio na wagonjwa wafunguliwe, wenye mapepo wafunguliwe, utimize huduma ya Yesu ambayo Roho Mtakatifu ametubatiza nayo. Hiyo ndio kanisa. Hiyo ndio kanisa. Ninafurahi kusikia namna gani jinsi Bwana anavyotembea na wewe. Kama nikikusikia unatembea na Mungu na watu wanakufuata kwa sababu wanafunguliwa. Lakini acheni kabisa kutengeneza unabii wa unabii feki. Msiwadanganye watu wa Mungu. Watu wana mateso, ndugu zangu watumishi wa Mungu. Watu wana mateso mengi sana. Watu wana mateso. Watu ni wagonjwa, watu wana mahitaji mbalimbali, watu wana shida miilini mwa watu, kuna matatizo mengi. Usitumie huo mwanya kuwanyang'anya fedha. Tunanyang'anywa fedha. Anakwenda mtu pale anaambia kwa hitaji hili utasimama na sadaka ya 500,000, kwa sijui kwa shida hii utasimama. Biblia inasema hivi, toeni bure, mlipokea bure. Msigeuke, msisahau Petro alimlaani yule nani? Alimwambia tuuzie, tuuzie yule Elima. Ataka uziwe kipawa cha Roho Mtakatifu, akafukuzwa. Roho Mtakatifu hatolewi kwa fedha. Timizeni wajibu wenu. Sadaka zitaletwa, watu watakuja, muwe rafiki wa huduma. Unajua watu hawa ndio watu wenu, mko kwa ajili yao. Sisi ni watumishi wa watu, tuko kwa ajili ya watu. Tukisimama na Mungu katika kuwatumikia watu, Bwana atatupa nguvu ya kutosha. Tuwatumikie kwa sababu ya ile neema tulionayo. Tusipoteze shauku ya kuwa wachungaji. Tusipoteze shauku ya kunena neno la Bwana. Watu wanaokuja katika huduma ambao sisi tunahudumia, wale ni marafiki zetu, wala sio adui zetu, wala sio watu wa kunyang'anya vitu. Mwingine alafu katika hali ya sasa, kwa sababu imegeuka kuwa biashara, katika hali ya sasa watu maskini wasio na kitu si rafiki za wachungaji. Wachungaji wengine hata namba hatoi kwa mshirika ambaye hana hela. Na namba yangu umepata wapi? Na ni mshirika wake. Mbona humwambii hivyo tajiri? Mbona humwambii hivyo afisa? Wale wenye uwezo, wale maafisa, wale ambao wana nguvu ya uchumi, wote wana namba zako. Wakikupigia unasema mtumishi wa Mungu unaendeleaje? Mtumishi wa Bwana, karibu sana nikusikilize. Unaanza kucheka, unaanza kuongea vizuri. Lakini mama mmoja akikupigia ambaye hana hela, hana ramani, hana maisha. Nani anakupa namba yangu? Kamwone mzee wa kanisa. Anakusema kwanza, nani wewe? Mimi nimewahi kuwapigia simu baadhi ya wachungaji, hata wale wa kwangu. Wanapiga simu. Hii ni nini hii? Hii ni nini?
Wapokeeni hao watu kwa furaha. Yesu Kristo aliwapokea kwa furaha akawatumikia. Yesu anasema hivi, mwana wa Adam hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika. Kama ni watumishi, tuheshimu sana kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatupa uwezo mkubwa wa kuwahudumia hao wenye shida, na hatutawabagua. Na elimu ni sehemu ya upana wa utumishi. Elimu sio kitu ya kujivunia. Tusitumainie elimu tukasahau kumtafuta Bwana uso, tukapoteza mafuta, wingu likaondoka juu yetu. Hatuna mafuta, tunabaki na elimu. Unaongea maneno mengi mpaka unalazimisha, jamani amina, jamani semeni amina, jamani semeni amina. Unadai amina nyingi ya nini? Nena neno la Bwana, amina inakuja, kwa sababu huu ni mvutano mkali, ni kama sumaku na chuma. Roho Mtakatifu akikuwa na nguvu katika huduma yako, watu wanaitikia amina. Hauhitaji kuwadai amina nyingi kabisa, hauhitaji kudai amina nyingi. Na ninawasihi sana watumishi wa Mungu wafanye hivyo tu daima, Bwana hatawapungukia kitu. Sisi ni mabalozi. Kazi ya balozi ni kuwakilisha, ni kutimiza wajibu wake kama alivyotumwa. Unajua hakuna kitu ambacho ni raha kama utumishi ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Raha. Mimi nimemtumikia Bwana kama miaka karibu sasa miaka 30 na 40 kasoro, 40 kasoro kama sio miwili hivi. Ni muda. Lakini hakuna wakati nimepoteza furaha. Na ninajua kupungukiwa kiroho. Wakati nguvu za Mungu zikipungua ndani yangu, nasimama mbele ya watu, napambana na ujumbe, ujumbe unakuwa mgumu. Napambana na ujumbe, ujumbe unakuwa mgumu. Lakini ujumbe ni mtamu pale ambapo uko ndani ya Roho Mtakatifu na uko katika uwepo wa Mungu, wingu limetanda na wewe unatembea katika mafuta. Sasa unaacha kuomba, unategemea elimu. Kuna mabibi watatu umewapanga hapo kanisani wanaomba. Hayo mafuta ya wale mabibi ndio mnayotegemea wewe. Kwa hiyo inategemea haya, watu wa ushuhuda wanategemea haya, timu ya kuabudu na kusifu nategemea, mpaka unasimama kumekauka, watu wanalala. Roho Mtakatifu anafanya watu walale, lakini elimu watu watalala. Itabidi usqueeze ratiba dakika 25. Tunaendesha ibada kisomi, hamna kitu cha kuwapa. Wapeni watu chakula. Kama tunayo chakula, kwenye chakula ni mahali pa sherehe. Kwa nini wakimbiza? Unawaisha wapi? Wacha wamsherekee Bwana. Wacha wakae kwenye uwepo wa Mungu. Mimi nawaambia tuna nafasi kubwa sana ya kumhubiri Kristo, na watu wakija na neno la Mungu likiwa katika hali ya neema na mafuta, ni tamu. Watu wachoki, wanakaa, wanakusikiliza. Ukimaliza wanasema mbona leo ibada imetoka haraka? Ni kwa sababu kile chakula ni kitamu. Wewe mwenyewe si unakula chakula cha kawaida. Pale chakula kinapokuwa kitamu unafanyaje? Pale chakula kinapokuwa kitamu unafanyaje? Unakula. Unakula mpaka unasema, unaulizwa ongezea, unasema yeye kama kidogo hivyo ongezeni, kwa sababu ni kitamu. Ibada hivyo tu, hivyo tu. Tukisimama katika neema ile, tutakuwa wajumbe wa Mungu wasio na lawama, watu ambao watatimiza kusudi la Kristo katika maisha yao kila wakati, na tutamgusa Mungu na watu wa Bwana watatuona kwa watumishi wa Mungu. Hata wakitupa sadaka, wana hakika maombi tunaoombea inaleta baraka, na wanaleta sadaka ya hiari, sio sadaka ya kuwapangia sadaka. Wewe wapangia watu michango ya ujenzi na maendeleo, acha kuwapangia watu sadaka. Sadaka watabeba. Hubiri. Hata kama kila siku umehubiri mahubiri mazuri, umegusa maisha ya watu, siku unahubiri utoaji, wanakuelewa pia. Wanakuelewa pia na watatoa, lakini hauhitaji mgogoro. Baki kuwa mtumishi wa Mungu. Usipoteze neema ya Mungu, usikose muda na Mungu, usimpoteze Roho Mtakatifu. Hata kama una elimu, ukichanganya elimu na Roho Mtakatifu, big up. Wewe ni mtu mwenye nguvu na ni mtumishi wa kuheshimika, na dunia yote itataka kukusikiliza wewe. Jitahidi kufanya hivyo, utamwona Bwana. Bwana akubariki. Bwana wabariki sana sana sana, na neno la Bwana litaendelea. Amen. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya nafasi tuliyopata ya neno lako, na umetupatia neno hili katika neema nyingi. Wabariki hao wanaosikiliza, wale ambao utafuatilia huduma hii. Bwana, usikose mguso wa mbinguni. Neema ya kila namna iwe juu yao, na kila mmoja akutane na uwepo wa Mungu aliye hai, na kuponywa mwili wake, na kuponywa ufahamu wake, na kuponywa nafsi yake, na kuponywa ndoa na familia yake. Ponya biashara, ponya kazi za watu, tembea na watu.
Baba, usiwaache watu wako, watakuwa nyonge katika nchi, watakuwa dhaifu, watakosa mtu wa muhimu kwao. Wewe ndio muhimu. Roho Mtakatifu, endelea kutufunika ili watu wako waponywe na kuokolewa katika uharibifu uliomo duniani. Tujenge tuwe na akili njema katika kutembea na wewe. Tufurahi kwa ajili ya majira yote. Neema yako iwe na wakutafutao. Bwana, tunaomba baraka na nguvu na ushindi katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.